Taratibu za kijeshi zilifanyika ambapo mizinga 17 ilipigwa katika eneo karibu na makaburi ya familia alipozikwa marehemu Elias Kwandikwa, kuashiria heshima kwa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Baada ya maziko hayo, baadhi ya mawaziri na wananchi waliohudhuria maziko hayo walikuwa na haya ya kusema.
Katika kipindi chote cha uhai wake amekuwa na mchango mkubwa sana kwa chama chetu cha Mapinduzi, kwa nchi yake, lakini kwa wananchi wa Ushetu kwa ujumla.
Na Jeshi la Kujenga Taifa hayati Mheshimiwa Elias John Kwandikwa kabla ya maziko katika makaburi ya familia nyumbani kwao Butibu, kata ya Kinamapula, wilayani Kahama.
Wote.
Kutoka Kahama, Frank Mshana anaripoti.
Awali akihubiri katika ibada iliyohudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wakuu wa vikosi vya jeshi, mawaziri, wabunge, viongozi wa vyama vya siasa na wananchi, Askofu Ludovick Minde amemwelezea Kwandikwa kama kiongozi shupavu.
Baba yetu, kaka yetu, kiongozi wetu na mfadhili wetu mkuu Elias John Kwandikwa alikuwa ni mtu wa Mungu na watu. Lakini ndugu zangu, mmesikia hilo neno tulianza nalo kwamba Mungu hana mshauri, anatenda yeye peke yake na kazi yake haina makosa.
Naye mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo amemwelezea Mheshimiwa hayati Elias Kwandikwa jinsi utendaji wake wa kazi ulivyokuwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa na kudai kuwa jeshi litauenzi utumishi wake.
Alikuwa ni mwepesi wa kujifunza mambo ya kijeshi na akaweza kulisaidia jeshi kwa kadri ya uwezo wake, ambao kila mtu alifurahia na alipendezwa wakati wote kuwa naye. Lakini alipenda kuwatembelea makamanda, maafisa na askari katika maeneo yao ya kazi ili aweze kujionea hali halisi ya utendaji wao na changamoto wanazopambana nazo.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia wakazi wa jimbo la Ushetu wilayani Kahama kuwa ahadi za Mheshimiwa hayati Elias Kwandikwa katika jimbo hilo serikali itazitekeleza kwa 100%.
Na tuna maelezo mengi juu ya wasifu wa weledi mkubwa aliotumikia alioonyesha wakati wa utumishi wake ndugu yetu Elias John Kwandikwa. Hakika tumepoteza kiongozi ambaye alidhamiria kuitumikia serikali yake, kutumikia jimbo lake ili iweze kupata mafanikio. Tunajua mambo mengi yameahidi. Nataka niwahakikishie ahadi zake kwenye jimbo hili tutazitekeleza, kwa sababu watekelezaji ni sisi serikali. Tumekuwa jukumu la chama ambacho yeye amekuwa.